Na bado tupo mjini Dodoma hii leo, na kubwa ambalo linatambulika na linasubiriwa kwa hamu ni mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Na maeneo mbalimbali watu wamekuwa wakiendelea kuzungumza kile ambacho kitaendelea kutokea. Kumbuka ya kwamba leo vile vikao vya kawaida vya maamuzi vinafanyika, lakini kesho ndio mkutano mkuu utafanyika, na tupo hapa katika eneo la stendi na tumekutana na watu mbalimbali ambao wanaendelea kufuatilia mambo. Mambo vipi?
Safi, habari.
Salama kabisa. Unafuatiliaje mambo ambayo yanaendelea hapa Dodoma?
Kwa of course inafuatilia vizuri kutaka kujua nini kinaendelea kutokana na unajua CCM kwa asilimia kubwa anapotokea kutangazwa mgombea ndio kwa asilimia 80 au kama si 100 anaweza kuwa rais wa nchi. Kwa hiyo japo tupo mpaka sasa hivi hatuelewi kinachoendelea kwa sababu unajua vikao hivi maamuzi ya kwao ya mwanzo mwanzo yanakuwa ni siri. Tuliambiwa tangu jana tungeweza kusikia tano bora, lakini mpaka sasa hivi kimya, hatujui kinachoendelea. Japo tunasikia fununu kwamba yawezekana tayari imeshatoka, lakini kwa kwetu sisi au kwa wananchi wa Dodoma bado hatujajua nini kinachoendelea mpaka sasa hivi.
Mzee hapa, umekuwa ukifuatilia mambo yanavyoendelea hapa Dodoma. Nini ambacho wewe unatarajia kitatokea?
Mimi naona kitakachotarajia hapa, iwapo kama huyu bwana watamwangusha na Lowassa, ina maana watakuwa wamekwisha kabisa.
Kwa nini unasema hivyo?
Nasema hivyo kwa sababu anang'ara kwa watu wengi.
Labda brother hapa nawe pia upo Dodoma na mambo unaweza ukaona namna ambavyo yanaendelea. Kwa mtazamo wako unahisi nini ambacho kwa sasa kinafanyika?
Sisi mtazamo wetu ni kwamba sisi tunaangalia kama sasa hivi tumeshaangalia kwamba bwana sisi tunamtaka rais ambaye yeye anaweza akatutimizia haja zetu. Sawa. Ndio kama hivi tumevyosikiliza kwamba tano bora zimeshatoka lakini bado hazijatoka. Tutasikilizia kesho bwana yataendelea vipi, lakini tunataka rais na hapa ikae vizuri, itegemee rais wa kumchagua ambaye anaweza kaleta maendeleo.
Hawa ni baadhi tu ya watu na tunaendelea kuongea nao kwa wingi wao ambao wapo hapa. Brother, mambo vipi?
Safi kabisa.
Upo Dodoma wewe, na kwa sasa kubwa ambayo inaendelea Dodoma ni kusubiri mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambapo watatangazwa mgombea wa urais wa chama hicho. Nini matarajio yako?
Matarajio kwamba kwa sababu mchakato unaenda vizuri, tunaamini ya kwamba yule atakayekuwa amemtoa ndio atakayekuwa amekusudiwa. Na ninaamini kwamba lile baraza ambalo limekaa litatoa mtu ambaye ni sahihi kabisa, ambaye anawafaa Tanzania na ataweza kuongoza nchi vizuri.
Haya, hapa kuna mazungumzo ambayo yanaendelea, majadiliano kidogo. Mnasemaje?
Nilikuwa nasema hivi kwamba tulikuwa nasema hivi kwamba kwa sasa tulikuwa tunategemea Nape ndio kila kitu kilichopakia kiwango cha mwisho chenye maamuzi magumu. Kwa sasa hivi maana yake tulichobakia sio wananchi, tunategemea Nape. Nape kimchague rais mzuri ambaye anaweza akatufaa katika CCM, tutachagua CCM.
Mimi nahitaji rais ambaye atakuja kunitatulia matatizo yangu mimi kama mwananchi. Kwa hiyo mimi iko kikao cha Chama cha Mapinduzi pengine naweza kusema hakinihusu mimi kama mwananchi, lakini pia vile vile kinanihusu. Maana nategemea Chama cha Mapinduzi CCM kichague rais ambaye atakuja kutatua matatizo ya wananchi, sio kichague rais ambaye atakuja kukumbatia mafisadi ndani ya nchi hii na sisi wananchi wa hali ya chini tuonekane kama vifaranga ambavyo vimekosa mama yani. Sisi tunategemea rais bora, rais mzuri atakayewakilisha taifa kimataifa na kitaifa vile vile. Hatutaki rais atokee CCM kwa vile CCM ndo chama tawala ndani ya nchi hii aje aongoze nchi anavyotaka yeye. Hapana. Sisi tunataka rais mzuri, rais yeyote atakayechaguliwa na Chama cha Mapinduzi sisi tutampokea, sisi kama wananchi tutamchagua, ila awe rais bora. Hatutaki rais anaokumbatia mafisadi.
Mama, umeonekana kwamba una mtazamo wako. Hebu tuambie.
Jamani, za leo kwanza.
Salamu.
Kwa jina naitwa Dolisia Waziri, nakaa hapa mjini Chaduru. Mimi naomba nyinyi wananchi mchague rais ambaye anatuangalia na sisi hali ya chini, hasa wanawake. Tunanyanyasika sana tukifanya biashara, tukiweka hapa mnafukuzwa, ukiweka pale tutafukuzwa, alafu hatuna kazi. Tunaomba mtafute mtu ambaye anatetea sisi wananchi, sio mtu anaye akipata cheo anakumbatia hela alafu sisi wananchi tunabaki pweke. Naomba wananchi tu, na tumchague rais aliyekuwa na msimamo, anajua wa hali ya juu na hali ya chini. Kwa yangu hayo machache, natakia kazi njema.
Haya mama, nawe ni mmoja wa watu ambao wanaendelea kufuatilia vitu vinavyoendelea hapa Dodoma.
Mchague rais ambaye anatuhudumia kila wananchi. Wakina mama tunateseka.
Mateso gani mnakutana nayo kina mama?
Unakuta hawakuchagui kazi yoyote, wanazidi kujichagua wenyewe tu.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao upo katika mji, nini matarajio yako?
Matarajio yangu ni kupata rais mzuri ambaye atachaguliwa, lakini kwa mambo yafuatayo. Kwanza, apatikane rais ambaye atazingatia Na kuzilinda vizuri rasilimali za nchi zisaidie watu wote bila kujali vijana, wanawake, wazee. Hizo rasilimali za nchi, badala ya kuachia rasilimali zote zinakwenda nje, sisi wa Tanzania tunabaki tunahangaika hangaika tu hapa hapana. Na tunatarajia rais kwa kweli ambaye ataangalia sana sana mambo ya maendeleo ya wananchi kwa jumla, na awe rais ambaye atajua shida za wananchi kwa jumla, wala si kwa kutaga matabaka na kubagua na kufanya kama wanavyofanya. Wageni wengi wanakuja hapa, hatukatai wageni, lakini kwanza tupewe nafasi sisi wazawa wa Tanzania tushirikiane na wageni kwa kuenjoy rasilimali zetu zote za nchi hii bila kunyima rasilimali zote za kwenda nje kama wanyama, madini. Tunataka reli yetu, reli ya kati yetu vile vile ifufuke, kwa sababu reli inasaidia sana usafiri kuliko mabasi. Barabara zinatengenezwa mwaka.
Naam, naendelea kuzungumza na wakazi wa mji wa Dodoma ili kuweza kujua nini ambacho wanaendelea kukisubiri wakati huu ambapo mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM unataraji kufanyika kesho, na takwimu zinaonyesha kwamba zaidi ya watu 10,000 wapo hapa Dodoma kuweza kusubiri tu na kujua hatima ya wale ambao kwa namna moja ama nyingine wanaunga mkono, lakini wengine wakiwa wanahudhuria ule mkutano mkuu maalum kabisa wa chama. Brother, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Adamu Abdalla Kombo.
Kombo, mambo unayonaje tangu ongezeko la watu limekuja hapa kuelekea mkutano mkuu wa CCM?
Mambo nayoona mazuri hasa kwenye upande wa biashara, kidogo mambo sio mabaya, watu wamekuwa wengi wengi, wanapita pita, ingawa hawachukui, lakini baadhi wengine wanachukua.
Wewe Kombo asema, brother unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Boaz Ngunja.
Ngunja, wewe nawe ni mkazi wa Dodoma. Hali unaionaje katika siku hizi ndani ya wiki moja hii?
Hali ni shamla shamla na mji umechangamka mno, watu wako tofauti tofauti. Yani wameuchangamsha wenyeji. Hali imekuwa nzuri kiasi, mji umechangamka.
Kipato vipi?
Kipato, watu wanafanya biashara tu kwenye majumba ya kulala wageni na mahoteli, biashara iko vizuri. Tuseme ongezeko la nani, yani pesa imekuwa nyingi, watu mzunguko tuseme umekuwa mkubwa.
Mzunguko umekuwa mkubwa. Ngunja ananiambia kwamba mzunguko wa pesa umekuwa mkubwa sasa hivi. Hebu tuangalie za joto la kisiasa. Watu wanazungumziaje hasa masuala ambayo yanasubiriwa ndani ya CCM?
Watu wana mtazamo tofauti. Ujue sasa hivi siasa za Tanzania zimebadilika, sio kama siasa za miaka ile. Kwanza kuna huu muunganiko wa Ukawa. Unajua huu Ukawa sasa hivi unakuja juu sana. Sasa CCM ukiunganisha huu muunganiko wa Ukawa na joto lao ndani, unakuta joto lile ndani ya CCM linazidi. Na mpaka hivi tunavyoongea, mpaka sasa hivi hatujui kinachoendelea ndani ya CCM. Lakini upande wa Ukawa nafikiri wenyewe wanaendelea kujipanga vizuri. Kwa hiyo joto liko juu sana. Kwa hiyo tusubirie mambo yatakuwaje.
Ngunja, Kombo anasema kwamba yani sasa hivi siasa zimekuwa ngumu sana, na kutokana na uwepo wa Ukawa na CCM naonekana labda wanapata hiyo pressure kutoka upande wa upinzani. Wewe umekuwa ukiangalia mambo yanavyokwenda hapa, wananchi wana mtazamo gani hasa kwanza kuhusiana na huu mkutano wa CCM, licha kwamba kuna ukimya, watu hawajajua hayo majina matano nani, matatu ni nani, na hatimaye huyu atakayekuwa mgombea wa urais?
Ni kweli kabisa joto limekuwa tofauti na nilivyozoea kwa uzoefu wangu. Hii vikao vya CCM huwa vikikaa tofauti na mikao siku za nyuma. Ilikuwaga majina haya yanaeleweka mapema tu, lakini sasa hivi kutokana na joto la Ukawa wanawapa changamoto mno. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa usiri, haieleweki nani nani, wananchi wenyewe wamechanganyikiwa, hawafahamu nani na nani ataipita kutokana na yani tuseme huu upinzani unawachanganya mno. Kwa hiyo wanatakiwa wanashindwa sasa kutoa hizi habari mapema. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa ni siri kubwa, watu hatufahamu bado.
Naam, nilikuwa napiga story hapa na Kombo pamoja na Ngunja ili kuweza kuangalia tu hali ambavyo ilivyo katika mji wa Dodoma kabla ya kutangazwa kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM. Mengi sana umeweza kuyasikia na wanaelezea kwa kile ambacho wao wanakielewa na wana uzoefu nacho, na wamekuwa Dodoma katika mikutano mingine iliyopita, miaka 10 iliyopita, wamekuelezea hali ilivyo, lakini usiri na ukimya pia hata wamekuwa kama kwa namna moja ama nyingine wanawashangaza, na wanasema kwamba inawezekana wamesababishwa na nguvu ambayo kwa sasa upinzani wanayo. Tuendelea kupita katika vijiwe vingine na kuweza kuzungumza na wakazi wa Dodoma ili kuweza kujua kwamba nini mtazamo wao kuelekea mkutano mkuu wa CCM siku ya Jumamosi.
Wanaokataa ukweli kwa kusema kwamba hivi tumpe fulani, wanamuogopa kwa sababu atawaumbua. Ifike hatua hivi, ifike kabisa mkubali kabisa wananchi wanamtaka ni yupi. Kama kuumbuliwa mtaumbuana, lakini kwamba ifike hatua wananchi tupumzike katika hii adha ya shida ya nchi hii. Kwamba kweli rasilimali tunazo nyingi, pesa zipo. Umaskini uko wapi? Kati tumeona sasa hivi advertise kila mtu anakuja na hama.
Watu wanakuja na hama, wanakuja na nani, Yutong zinakuja hapa, tujui zimetoka wapi. Kumbe watu wanamiliki magari yao, lakini zinakuja tunaziona sasa hivi. Ifike hatua wakubali kwamba wananchi tuchague yule tunamtaka sisi, kwamba huyu ndiye, japo hata kama wanaogopa maovu, wanaogopa kwamba maovu yao yatajitokeza. Sawa, sio mbaya kwamba hata kama ni ugonjwa huo utapona. Sio useme HIV useme kwamba mtu hatopona. Itafika hatua kwamba hayo maovu yatajitokeza, kwamba atatumbua, ataumbuana. Ifike hatua kwamba wananchi na sisi tuzikubali rasilimali zetu, tutumie rasilimali. Kama mbuga za wanyama kuna mtaji. Madini tulionayo kwani kuna mtaji. Nyerere mwenyewe alisema kwamba vitu tusichimbe madini mpaka tuwasomeshe watoto wetu.
Ndio, mimi maoni yangu ni kwamba wao wenyewe, katibu mkuu huyo Kinana amekuwa akifanya kazi nzuri sana kwa wananchi, kwa sababu yeye anaenda kwenye field, anafika mahali anakutana na wananchi, anawauliza jamani, kuna shida gani hapa? Wanatoa bwana, tuna shida hii na hii na hii, waziri fulani hatufai, ni mzigo. Anatembea huku anakutana na watu live, wanawahoji, lakini anakuja huku anampelekea bosi wake, bwana huyu hafai, huyu hafai, anakaa anamwacha hivyo, anaonekana kama bwege tu, yaani unaonekana kama zuzu, wanamkatisha hata tamaa. Sasa hivi imebakia sasa hao walioko kwenye baraza la mawaziri. Leo hii nimeapa kwamba mimi nitashirikiana sijui kutunza hii katiba na rais na Rais Kikwete kuwafikisha wananchi kwenye maisha bora kwa kila Mtanzania. Leo hii ulishindwa as a team. Mkiwa team baraza la mawaziri ulishindwa. Leo unatoka huko peke yako, unasema bwana mimi peke yangu nitaweza. As if sasa yule rais ndio alikuwa kikwazo, ulishindwa kwa kutekeleza wajibu wako, ulishindwa kuwatafutia wakulima soko la mazao yao kwa sababu rais alikuwa kikwazo.
Ni kweli anavyoongea, kwa sababu angalia kwanza Lowassa akiwa waziri wa mambo ya maji, maji sehemu nyingi yamepatikana. Angalia mradi wa Tabora, toa Mwanza kuja Shinyanga. Hivi tuangalie system ya mawaziri wote tangu kipindi labda cha Mwinyi, cha Mkapa, nani mwenye sifa kama za Lowassa? Nani ambaye aliwahi kujitosa kwenye nafasi kama ya waziri mkuu akasema jamani, tatizo hapa ni waziri mkuu huu hapa? Hebu tuangalie system tangu CCM ilipoanzishwa. Nani? Juzi hapa kwenye nani hapa kashfa ya Esco hapa, watu wanaambiwa jamani, umekula shilingi fulani 1 bilioni point 6, lakini mpaka mwisho ya siku ndo anaamua tu kujitoa. Hivi ile kuambiwa kwamba bwana umekula hela nyingi kama hizi, usiamue kusema kwamba jamani mimi najitoa mapema. Mtu anakuwa milioni 10 anasema hela ya kununulia nani michicha.
Da bwana brother, bwana mimi ninachosikitika bwana, katika kijiwe hiki hapa ni mwana CCM nimebaki ni mimi tu. Sawa, kufuatana na nini? Yaani viongozi wetu yani mambo wanayofanya yani. Yaani hawa vijana wote tulioko hapa yani hawakubali yani. Nimebaki mimi peke yangu. Lakini sasa mwisho wa siku na mimi ninapoendelea huku, naona mimi nitakuja kukihama hiki chama. Lakini mimi hiki chama sipendi nikihame. Ila tu mimi ninachosema tu, wana CCM wote wamevunja ilani ya chama yani. Wote waliopewa madaraka, sijui mawaziri, sijui wenyekiti wa mitaa, sijui nini. Hebu kwanza wakae sasa hivi tena chini waangalie kwanza, waboreshe. Angalau hata sisi vijana na mimi vijana wenzangu warudi. Maanake wote hapa tulikuwa wote CCM. Lakini mwaka jana wote wametoka, nimebaki peke yangu tu.
Hizo ndizo hisia za wakazi wa mji wa Dodoma ambao wanaendelea kusubiri kwa hamu kabisa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM unaotaraji kufanyika kesho kwa mujibu wa ratiba ambayo imetolewa na chama hicho. Tutaendelea kujuza na kufuatilia kwa kina kabisa yale yote ambayo yanaendelea kutoka hapa Dodoma. Nurdin Selemani, Azam TV.